Karibuni katika channel yetu ya Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno na mazoezi ya sarakasi. Leo tunaendelea mbele na darasa letu la Kitaliano tukiendelea na adjectivi dimostrativi. Adjectivi dimostrativi kama tulivyosema zipo nyingi, kwa hiyo tunaendelea za quello. Tumeshasoma za quella, questa, questo, quella, questi, queste, quelle. Bado quello na quelli. Kwa hiyo hapa tutachukua hali ya umoja ya maskulini na feminile. Ile feminile tumeshasoma. Sasa tunasoma demonstrativi quello. Tumesema kuna vitu vingine natumia quei, quelli ya l hapo, zote vipo hivyo. Unaweza kusema kama hapo usema quello libro, ukasema quei libri, utasoma vile vile utaona. Kwa hiyo quello hii tunachukua kwa lontananza, kwa umbali. Tunasoma quello ni lontananza, hali ya umbali ama inaonyesha umbali, umbali kwa yule mtu ambaye anasema quello. Kwa hiyo hii iko maskile, kuna feminile pia vile sio, lakini ka quella, feminile ya quella na quello maskile. Kwa hiyo hii kuna umoja na wingi, usema umoja singolare, singolare na plurale. Okay. Mfano ukisema quello libro, buku lile kule, buku lile kule ama buku lile, that book, quello libro, hali ya umoja na huku unapeleka hali ya wingi. Tumezungumza kwamba o hali ya kitu kimoja na i hali ya kitu wingi katika sifa ya kiume. Kwa hiyo quello libro unaonesha mimi quello libro, mwanamke ataonesha vile vile quello libro. Mwanamume ataonesha quello libro, mwanamke ataonesha quello libro. Kwa hii hizi, kwa sababu unaangalia kitu kina sifa ya kiume, unatumia article ama possessive ama demonstrative za kiume ama sifa za kiume. Ikiwa kitu kina sifa ya kike, unatumia adjective demonstrative ama possessive ama article, yani article za sifa ya kike. Kwa hiyo unakifata kitu, wewe kazi yako kukifata kitu, sifate wewe mtu nani. Mimi mwanamume nitatumia article quello libro. Kwa maana ukisema mfano ukitaka mwanamume atumie zake, mwanamke atumie zake, hapo ndo utaona kama ni broken. Kwa mfano kitu sifa kiume, quello libro, mwanamke atasema quella libro, haiji. Huwezi kusema quella libro kwamba huko itakuwa sifa ya kiume huku sifa ya kike, kwa sababu yeye mwanamke atumie quella, au ramda buku alipeleke quella libra, itakuwa naongea broken. Tumefahamiana? Unafata kitu sometimes viko vitu mfano vinamalizikia o lakini sifa ya kike ama o a sifa ya kiume. Tumefahamiana? Tutaziona mbele, tutafanya mchakato huo wa kuziandika. Kwa hiyo usifate kitu ukasema wewe mwanamke unatumia sifa za kike au mwanamume sifa za kiume peke yake. Hii inamaanisha kwamba wewe inaweza kupeleka ukakufanya ni ukaongea broken. Ndio kama mfano kama wapo quello libro, mimi mwanamume atatumia lile buku lile pale sifa ya kiume. Mwanamke naye ataka kuonesha buku lile pale itabidi aseme quella libro, haiji huku quella huku libro haiji. Labda buku alitie a aseme quella libra na hakuna. Kwa hiyo ina maana hapa afate kitu. Ikiwa mwanamke, ikiwa mwanamume atafata vitu vyote, atatumia quello libro, ataoneshea tu buku lile pale kwa sababu kuna sifa ya kiume. Akionyesha ule mlango atasema quella porta, mwanamke, mwanamume atasema vile vile quella porta. Hiyo ni hali halisi. Kwa hiyo wingi wake itakuwa quelli libri, ambao unaweza kusema quei libri au quel libri. Hizi utaziona. Nimeweka hivyo kwa urahisi kwa sababu kwa kuwafundisha Wanafunzi wetu kwanza waliokuwa level ndogo, na narejea mara mbili mbili tatu tatu ili natia mkazo, kwa sababu hapa katika article na hizi demonstrative possessive watu wanaongea broken, yani cha huku antia anafanya kama cross multiplication, naweza kusema ya huku anapeleka huku na huku anapeleka huku, lakini anasukuma na Mtaliana akishaona huyu jamaa anababaisha mbabaishaji au anajifundisha, hakwambii kama amekosea, tofauti na lugha nyingine. Mgeni ukizungumza naye ama mwenye lugha atakukosoa, atakwambia hivi sivyo. Wachache Wataliana atakukosoa, lakini wengine wanakuachia usonge mbele tu, washakufahamia. Hasa ukikutana na vijana wahuni wahuni tu, anakuachia kama ulivyo, lakini ukimkuta labda mtu mzima na heshima zake, ukiongea anakuambia hivyo sivyo, fanya hivi. Lakini vijana anakusukuma mbele tu, afanikiwe ile lake, endelee mbele. Kwa hiyo jitahidi sana. Kwa kusema quello libro, buku lile, quelli libri, mabuku yale. Mfano tunarejea tena zile quello pulmino, naweza kusema quelli pulmini, mini basi zile, quelli pulmini. Kwa hiyo hapa tunapeleka hali ya umoja na wingi. Kesi ni rahisi katika hali ya umoja na wingi. Pia hizi singular na plural tutakuja kusoma na somo lake. Hapa tumerahisisha ili kujua hali ya umoja vipi na wingi vipi katika hizi demonstrative. Lakini kuna somo lake la hali ya umoja wingi, kwa sababu kuna vitu vina sifa ya kiume zinaanzia na article ama ya kiume, lakini mazikia sifa ya kike. Mfano ukisema la mano, la mano mkono, huku kuna article ya kike, huku kuna maziki ya kiume, eh? Lakini hizi tutakuziona hali ya umoja na wingi. Nitakwambia kuna somo lake hali ya umoja na wingi na maelezo yake. Hapa tumepeleka umoja na wingi, tumepata kitu kimoja kwa viwili ili kuwarahisisha somo letu. Kuna hali ukionyesha kitu kimoja na ukionyesha vitu vingi, lakini sio singular na plural. Singular na plural kuna somo lake special, kwa sababu kuna vitu vingi vinataka vielezewe ambavyo viko tofauti. Haya, mfano quello dizionario, quello dizionario, yani dictionary lile pale ama lile, dictionary lile. Kwa wingi wake unaweza kusema ma dictionary yale, unaweza kusema quelli dizionari, ile e moja inakufa, ndio tumesema o naingia e, kwa hiyo pale pana e mbili ya e na hiyo, kwa hiyo tunafanya tunaua moja kwa quelli dizionari, yani ma dictionary yale kule. Kwa hiyo hapa ipeleka hali ya umoja, huku hali ya wingi, Na mfano nyingine tukisema quello tavolo, quello tavolo, quelli tavoli, Unaweza kusema quei, lakini hapa nakusudia kusomesha hii quello na quella, hizi tulosema nini. Unaweza kusema quei tavoli au quel tavoli. Kwa hiyo nazungumzia quelli tavoli, quelli tavoli, meza zile, au quei bila kweli ukasema quei pia, quei tavoli, quei libri, tutaja kuona mbele vile vile tutachambua zaidi. Kwa hiyo hapa quelli tavoli, yani hapa hali ya umoja wingi, kila sifa kike na kiume tushasoma katika questo na questa, na quella tushasoma sifa kike ya mbali. Kwa hiyo tuko katika quello zile za mbali. Kidogo kidogo tutaendelea mbele nyingine. Kwa hiyo hapo iko hivyo. Mfano iko kitu quello alto, Hizi tutasoma quello alto, ile lile kubwa ama lile refu, Lakini tutaja kuona ndio sasa tumesema moja inakufa. Hii tushasoma kesi hapa, haina shaka. Tushasoma kesi hapa, lakini haina shaka. Kwa hiyo hizi hapa ni demonstrative zetu za hali ya umoja na wingi kiume, Kiume singulare na plurale, umoja wingi. Kwa hiyo quello inaonyesha ni that na quelli inaonyesha ni those, tunaweza kusema ama hiki, kile au vile. Tumefahamiana, kile au vile au lile au yale.
Kwa hiyo katika Kiswahili nadhani tunafahamu kuna hili, lile, hichi au hiki, kile. Haya, hizi ni demonstrative zetu ambazo tunamalizia hapa za lontananza. Tutakuja tutamalizia na nyingine ili tufanye vitu vingine. Asanteni, msahau kulike na kushare, kucomment vile vile. Pia kama kuna makosa msione tabu kuandika katika comment zenu pale. Hapa na hapo tumeona hivi, kwa sababu hapa kusomesha mtu unaongea, pengine sometimes unaandika kitu spelling unakosa hivi vitu vya kawaida visikushughulisha. Ah, jamaa kaandika spelling, hapana. Katika lugha ama katika kitu chochote, hata usome vipi, huwezi kujua vitu vyote. Utajua vitu vingi tu, sio vyote, hamna. Hakuna msomi yote anajua vitu vyote. Hata ukispecialize kitu hamna, utajua vitu vingi tu. Kwa hiyo sometimes mtu anaweza kusomesha akapotelewa, pengine spelling ama nini, vitu natokea vimakosa vidogo vidogo. Kwa hiyo mtu ah, jamaa yenyewe, hapana. Jitahidi kwenda deep lugha. Sometimes ndo kwambia ucomment nini, ukinishtua bana hapo mwalimu kumeandikwa hivi kuna hivi na hivi, tunarekebisha na cheki hivi, kwa sababu kila mtu ana makosa yake, ana mapungufu yake. Kwa hiyo msile mkaeka dharau sana ama bifu sana au kitu gani sana, mtu usimwekee hivyo. Kuna kitu mtu anamkosoa anamwambia, hata kama mmekaa nje unatazama mpira pale, kocha anafundisha pale, kuna wengine kwa hiyo pale kocha hivi na kocha yenyewe hapana. Unajaribu kuwa mtaratibu, ndo na watu wanavyoenda na lugha ndo zilivyo, ili uendelee kuwa makini na wenzako. Jitahidi sana vile vile mtu katika wanafunzi anazungumza, usifanye dharau, jamaa yenyewe yuko hivi, hapana, anakuwa yule. Kwa hiyo lugha iko hivyo. Asanteni sana, msisahau kulike na kushare. Tutaonana.